Kama unasali, unasali katika imani yako, na lazima uishi inavyokupasa imani yako. Sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo kama wafuasi ni Wakristo hawa ambao inatubidi tuishi inavyotupasa kama Wakristo, tusali kama inavyowapasa Wakristo, na imani yetu endelee na iendane na haya yote. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba mambo matatu haya ni muhimu sana katika maisha yetu, kwamba lazima yaende pamoja: sala, imani yetu na matendo yetu. Vitu vitatu hivi muhimu, na hivi ndio utambulisho wetu kama Wakristo. Ukienda katika historia ya imani hizi utaona kwamba huko zamani watu walitambulika au utambulisho wao ulionekana si tu kwa kile wanachokiamini na si tu kwa sheria wanazozifuata, bali vile vile namna wanavyosali. Si kwamba ni zamani, hata leo unavyomuona Mkatoliki anavyosali na anavyoishi, na vile vile inaendana na imani yake. Nasema kwamba imani Katoliki. Na ndio maana akitawanyika, akapotea, akaenda sehemu nyingine, anakuwa ni mtu ambaye haeleweki, hana utambulisho kamili. Sababu Mkatoliki huyo sala zake zinaendana na imani yake aliyonayo, na vile vile zinaendana imani yake na sala zake zinaendana na matendo yake alivyo na maisha yake alivyo. Ni vitu muhimu, na ndio maana vinasisitizwa katika maisha yetu. Na tunapoangalia sala, si kwamba tunaposali tunataka tumbadilishe Mungu, tubadilishe mawazo yake. Hapana. Tunasali ili Mungu atueleweshe yale ambayo anayataka, na haya anayoyataka tuweze kuyafanya ya kwetu, na tukishayafanya ya kwetu tunaendelea kumuomba atupe nguvu kuyatimiza, kwa sababu ya kuyaelewa anayoyataka na kuyafanya haya anayoyataka yawe ya kwetu, na kumuomba nguvu ambazo zitatusaidia namna ya kuweza kuyatimiza haya ambayo yeye mwenyewe anayataka. Na kwa sababu hiyo si swala la kupayuka, si swala la kutoa sauti kubwa, ni swala la moyo, ni swala la ndani, roho, ni swala la imani, ni swala la tulivyo sisi kama wafuasi na tunachokiamini. Katika Injili ya leo, Yesu anakuwa kielelezo cha sala. Anatuonyesha njia namna gani tuweze kusali. Katika somo hili la Injili, Yesu anamaliza kusali. Alikuwa katika kusali, kuongea na Mungu. Na ukisoma Injili zile utaona Yesu alivyokuwa anasali. Unakumbuka wakati ule yuko Getsemani, anaongea na Baba, sala hiyo: Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu bali yako yatimizwe. Akiwa pale msalabani anasali bado, Baba, wasamehe hawa watu hawa wanaofanya hayo, maana hawajui wanayoyatenda. Akiwa anawaaga mitume wake, anawaombea umoja. Baba, naomba ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 17 utaona hayo. Sasa nawaombea hawa, sio watoe katika ulimwengu, ila waopoe, wakinge Na adui mwovu, na yule mwovu ambaye atawatawanya wasielewe malengo yao walionayo hapa duniani. Ndivyo tunavyoambiwa, na ndio maana anakuwa kielelezo. Na leo hii sehemu ya kwanza kabisa tunaona kwamba anamaliza kusali, na maneno ya mtume wa Yesu, mfuasi wa Yesu, Bwana utufundishe kusali, ni muhimu sana kwetu. Na haya yanaonekana vile vile hata katika maisha yetu. Unapomsaidia mtu kitu, umsaidie namna ya kukipata kile kitu. Na ni sasa anapoenda kuomba huyu mwanafunzi, mfuasi huyu, ni sawa na mtu anapoenda kuomba kwa mvuvi, hasemi naomba samaki, ila anasema naomba unifundishe kuvua samaki. Si kila siku nije kwako hapa kwa ajili naomba samaki, kesho naomba samaki. Na ndivyo huyu mwanafunzi anavyomwendea Yesu. Bwana, tunaomba utufundishe kusali. Hajasema kwamba Bwana tunaomba utukalilishe sala, utufundishe kusali. Tusali namna gani? Na kwa sababu hiyo katika maisha yetu wakati mwingine hatujui kusali. Na hili ni fundisho kwetu. Hatujui kusali, tumwendee Yesu. Bwana tufundishe kusali. Ndio maana wakati mwingine tuna malalamiko mengi. Hata wakati mwingine tunanungunika tukisahau kwamba hata sadaka ninayoenda kuitoa niitoe kwa sala, kwa ibada. Zaka ninayoitoa niitoe kwa sala na ibada. Michango ninayoitoa kanisani niitoe kwa sala na ibada. Lakini nasema nalalamika tu, na wamezidi michango, nina nini, nachukua naweka, lakini nitapata baraka. Nitapata baraka. Kwa hiyo haya maneno ya mwanzoni ni muhimu sana kwetu. Yesu anatoka kusali, anamalizia kusali. Mfuasi anafika, anamuomba utufundishe kusali. Yohana aliwafundisha wakwake watambulike kama ni wanafunzi wa Yohane. Wayahudi waliofundisha wakwao watambulike kama Wayahudi. Na sisi utufundishe kusali tutambulike kama wafuasi wa Yesu, na tujue tunayoyatamka katika sala zetu. Na ndio maana Yesu anaanza anawafundisha sala muhimu. Msalipo semeni Baba yetu. Kwa maneno mengine, hii sala anayoanza kuwafundisha wanafunzi wake ni sala ambayo sasa ni mfupisho wa ujumbe wa Wakristo. Ujumbe mzima wa Ukristo unaweza kuupata katika sala hii. Ufupisho huu tunaweza kupata hivi. Na vile vile tunasema kwamba sala hii inachukua yale yote tunayoyaamini, tutayakuta Mungu. Lakini si hilo tu, ni Mungu wa namna gani tunayemwamini? Na ndio maana wakati mwingine tunapokumbuka, tunapoelezewa kila siku kwa nini tumeumbwa. Tumeumbwa ili tumjue Mungu. Na tukimjua Mungu tumpende, na tunapompenda tumtumikie, na mwisho tufike kwake. Yote haya yanaonekana ni Mungu gani tunayemwamini? Ni swali muhimu ambalo linatufanya tufanye kazi, tusome maandiko matakatifu, tusome makala matakatifu, tufuatilie mafundisho ya mama kanisa, anatueleza nini katika maisha yetu. Na ni kwa mtindo huo tutajua ni Mungu gani huyu tunayemwamini. Huyu Mungu tunayemwamini Yesu anatufundisha leo ni Baba. Ni Baba. Na haya ni matarajio ya Baba, si yule ambaye anakiuka wajibu wa baba. Kwa sababu mwisho wakati unaweza kumwambia mtoto, kadiri ya familia zetu tunavyoishi, unaishi kwenye familia huko baba ni wa ajabu. Kwanza mlevi, mvivu kusali, kwenye jumuiya haendi, anampiga mama, anamtukana mbele ya watoto. Na ukamwambia mtoto wa familia hii, Mungu ni Baba. Kwanza atasikitika kwa Mungu ni Baba. Kama Mungu ni Baba, afadhali nisimwamini, kwa sababu mwenyewe baba yangu, Mungu ni Baba, baba yangu mwenyewe wa ajabu huyu. Hana hata mfano wowote. Anamtukana mama, anampiga mama mbele yetu, analewa, hasali. Ni baba yetu huyu. Au akisema kwamba Mungu ni baba, hey. Namuona kama sasa hivi anaenda kama ni tofauti. Kwa lakini sasa tunaongelea hapa baba kwa hali halisi ya baba anayetambua wajibu wa ubaba. Katika wanadamu ni baba. Tukimwita mtu baba ni yule anaishi kama inavyostahili baba. Na ndio maana wakati watu wanafunga ndoa huwa tunawaombea mwanamke atimize wajibu wa mama katika familia, mwanamume atimize wajibu wa baba katika familia. Atimize wajibu huu. Inaeleweka wajibu wa Kikristo, si hayo ambayo ni ya vinyago, ni mambo ambayo ni tunasema kwamba ndiyo inavyotakiwa kwa baba. Sasa tunaposema Mungu Baba, maana yake ni yule ambaye hatumuogopi, hatutetemeki naye, si yule ambaye yuko mbali sana, si yule anayekaa pale, si yule anayepiga watu, si yule anayeadhibu watu, ila ni yule ambaye anategemeza. Na ndiyo huyu baba ni baba ambaye anajua mahitaji ya watoto wake, na kwa sababu hiyo yuko karibu na watoto, anawaongoza, anawalinda. Na ndio maana tunaambiwa katika Injili hii, semeni Baba yetu. Mungu ni Baba na si vinginevyo, si wa vitisho kama imani za leo zinavyotufanya saa hizi tutishike. Na ndio tunaona watu wanatishika huku. Usipofanya hivi mdomo wako sijui utaendaje, usipofanya hivi utakonya, usipochota maji haya ya baraka sijui utafanyaje, usipovaa leso hii ya upako sijui utaonekanaje, sijui usipofanya hivi. Basi tuna kila siku ni mchaka mchaka. Si baba wa mtindo, si baba wa mtindo. Ni baba mpole, ni baba mwenye huruma, ni baba mvumilivu kwetu, ni yule anaye tafuta mahitaji yetu. Huyu ndio baba, baba yetu uliye mbinguni, na yupo mbinguni. Yanatuonyesha kwamba ni safari yetu kwenda mbinguni, na hivi tusipotoke na kupotoshwa na mambo ya dunia hii haya yanayopita. Safari yetu ni mbinguni, tuko katika hija na tunajifunza leo hii hija hii. Na sala hiyo ndio maana anasema kwamba inasisitiza ubaba wa Mungu, muumba wetu huyu. Na huyu ndio tunafanya bidii kumjua, kumpenda, kumtumikia, na mwisho tufike huko, Baba yetu uliye mbinguni. Na Yesu anatueleza hilo. Na la pili, anaposema jina lako litukuzwe, maana yake jina lako liwe takatifu wakati wote, si swala la kufanya unavyotaka tu. Na kama leo hii tunafikiri kwamba Yesu ni watu na Mungu ni watu, na wakati mwingine tunawaabudu sana wanadamu. Ndio maana tunavaa au tunanunua leso yenye picha zao, wanasema ni leso ya upako. Leso ya upako, mpicha wa mtu huu, lisura hili pengine liko kama la kwangu hilo, tunapangusa wewe biashara yako, anasema napangusa kwa upako. Upako wa watu. Tunadanganyika. Tunadanganyika sana. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa hilo linalotukuzwa hilo ni katika wokovu ambao anautimiza kwetu sisi wanadamu. Jina lako litukuzwe. Kwa hatuna budi kuliweka jina la Bwana litukuzwe, litakatifuzwe wakati wote, tusilitumie hovyo na kuliweka kwamba ni sisi tunachukua nafasi yake.
Hii ndio tunavyoambiwa jina lako litukuzwe. Wokovu huo unapotujia sisi wanadamu, si swala la hata unaweza kusema haleluya haleluya, karukaruka mpaka ukaruka ukagonga hata hiyo paa, karudi chini ukasema haleluya. Kama wewe moyo wako sio kwa wapi, unafanya kazi bure. Malengo yako ni nini? Ndio maana tunadanganyika hata kwenye magari huko. Wakati mwingine mtu anasema ninaleta neno la Mungu, atasema, anajua kwamba unaogopa nini, kwa sababu unapanda basi, anajua wewe unaogopa ajali. Mungu aondoe na shetani na pepo la ajali. Naomba sadaka. Unatoa makumi mangapi, hiyo unampa tu. Haya, anaondoka zake, anashuka kule, kumbe alikwenda kuchukua hela hizo, ndio lengo lake. Sio kuwaombea nini, ameshapata hela zile, ameondoka zake. Na sasa sisi tunadanganyika na tunahangaika. Na ndio maana wakati mwingine atasema leo tunapowapa watoto hawa kipaimara, tunakumbuka ujio wa Roho Mtakatifu. Na kati ya vipawa vya Roho Mtakatifu, vile mapaji saba yale, moja ni akili. Inatusaidia sisi kupambanua. Wakati mwingine sasa, huyu jamaa anatuambia hivi, mbona mimi naona kabisa ni tapeli huyu, tupambanue haya. Lakini wakati mwingine tunafungwa. Yaani kama tunafungwa ni kama mtu yule ambaye amekuwa zezeta tu. Sasa saa hizi unaenda huku, naenda zake. Naenda huku, naenda zake. Tunapotea hivi na tunapoteza muda. Jina la Bwana litukuzwe. Litukuzwe hilo, litakaswe, liwekwe takatifu, na ufalme wake uje ndio utawale maisha yetu. Utawala wa Mungu uonekane katika familia zetu, namna tunavyoishi na tunavyosaidiana na tunavyoombeana. Ndio kinachotakiwa hivyo. Utawala wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ndicho tunachokiomba sisi. Na ndio maana hata sala zetu hizo tunazosali mwisho wakati tunasema mapenzi yako yatimizwe. Na ndio nasema kwamba tunamuomba Mungu aweze kutufanya tuelewe vizuri anataka nini, na hicho anachokitaka kiwe chetu, na atusaidie nguvu tuweze kukitimiza. Ndio hicho muhimu. Na ndio maana yule anayejua vizuri sana imani Katoliki hawezi kahangaika. Yule anayepeperushwa na mafundisho ya kigeni ndio huyo anayehangaika. Lakini kama najua kabisa nimekwenda kwenye misa, na misa kilele chake ni mageuzo. Yesu anashuka kwetu katika maumbo ya mkate na divai. Nina imani hiyo na mimi naenda kumpokea mwili wa Kristo. Amina. Unapoenda huko tena nasema wale wanaotaka kumpokea Yesu wajongee mbele, si watu naenda kwa mara ya kwanza wajongee mbele. Na huyo mtu anayejongea Mkatoliki huyu aliyebatizwa, amepakwa mafuta siku ya ubatizo, amepakwa mafuta siku ya kipaimara. Unaenda kufanya nini? Eti kumpokea Yesu mara ya kwanza kweli? Tunavyodanganyika hivi. Mtu kama huyu, yaani jue kwamba ukatoliki wake ni nusu nusu na imani yake ni nusu nusu, haelewi anachokifanya na haelewi imani yake. Lakini yule anayeelewa imani yake na anaelewa niko kwenye misa takatifu, atajua kwamba niko kwenye sala kuu, na kwa sababu hiyo ni dumu niwe mshirika na wenzangu, nishiriki na wenzangu, na baadaye ninaposhiriki na wenzangu tuwe kitu kimoja, familia moja, tukatangaze yale ambayo Mungu anatufundisha sisi. Na ndio maana hiyo sala hiyo, na ndio maana tunaona kabisa kwamba anasisitiza umungu, ubaba wa Mungu, na la pili anasisitiza kwamba Mungu huyu katika sala hii ni Mungu huyu ambaye anatutegemeza. Tusijivune, tusiwe na kiburi kwamba mimi nina pesa. Hizi hela hizi tulizo nazo Nyumba tuliyojenga hiyo nzuri, vitu tulivyo navyo nyumbani hivyo ni zawadi ya Mungu kutoka kwa Mungu. Chakula tunachokula kiwe kizuri, kwamba kwa sababu nimenunua, lakini tumetegemeza. Afya tuliyo nayo hiyo tumetegemeza. Na ndio maana nasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ni yeye anayetupa mkate wa kila siku. Tusipokuwa na nguvu hatutaenda kufanya kazi. Lazima tuwe na nguvu, lazima tuweze kuwa katika hilo. Ndio maana tunaweza tukaenda kufanya kazi hiyo na tukapata hivyo. Na ndio maana si Mungu wa wavivu ambao wanatafuta njia mkato, ambao wanaenda kuomba, mimi nikiwaombea mnaweza mkawa matajiri, unakimbia ukapate utajiri. Kuna watu wengine walikuwa wanashangaza sema, haya chukua waleti zenu, fungua waleti zenu, Mungu anawaletea. Wako hivi kwenye kanisa zima. Jamani, tunapoteza muda kweli. Uvivu, Mungu wa uvivu hivi. Kwamba yeye anawaletea pesa za jaja kwenye wallet. Utaona wewe wallet tupu hivyo hivyo. Na unaweza kuwa jambazi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tunaambiwa kabisa hiyo, utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusio vivu. Tufanye kazi. Ametupa nguvu, ametupa akili hiyo, namna ya kuweza kuishi, kufanya kazi. Kwa hiyo tusiwe wavivu. Na si katika hilo tu, tusiwe wavivu wa kusali. Na kwa sababu ya kuchukua kirahisi rahisi njia mkato, miujiza hiyo, nataka nipate miujiza. Na wewe unakimbilia unataka miujiza. Unapoumwa nenda hospitali. Mwisho wakati tumesema kwamba baba yetu yuko mbinguni, tutakufa sisi. Sasa kama tutakufa sisi, sasa wewe unasema naenda huko, umetoka huko, umeenda kule kwa sababu umeumwa mguu. Na ndio maana tunakimbilia sasa tunaenda kukanyaga mafuta. Kwa sababu angalia miguu yetu tunavyokanyaga, wakati mwingine tunakanyaga vitu vya ajabu. Unaweza kukanyaga hata kinyesi. Sasa kama unakanyaga kinyesi, kwa hiyo wanasema kanyage mafuta, unaweza kukanyaga mafuta. Sasa mafuta ni kinyesi ni nini msielewe. Mafuta tukanyage tunapaka. Lakini wewe Mkatoliki wewe unataka kwenda kukanyaga mafuta. Ndio tunatia huruma, na si tu hivyo tu, aibu vile vile kwa wale ambao wanafahamu imani yao. Ni aibu. Kwa sababu hiyo tusio wavivu wa kiroho vile vile. Na ndio maana anasema kwamba jamani, tukazane kusoma maandiko matakatifu. Na leo hii hawa watoto hawa wanapata kipaimara hawa. Wanapopata kipaimara hapa tusiwakwaze hawa. Na ukiwauliza watoto hawa wanaweza kushangaa, anasema kwamba wazazi wametulazimisha tuende kusali wapi sijui. Kama nilienda sehemu nyingine bidi watoto wamelalamika kabisa na kwenye risala. Wanalalamika. Wazazi wanatulazimisha kwenda kusali. Jamani, ninyi watu siku ya mwisho tutalaumiwa kwamba wewe ulikuja pale mbele ukasema ukajibu kabisa wale. Wajibu wa wazazi ni kuwalea watoto washike amri za Mungu, wampende binadamu kama Yesu alivyofanya. Wewe mzazi unajua? Najua. Alafu leo unamlazimisha mtoto huyu, unampeleka kusikojulikana, kwenye imani isiyojulikana. Unamrithisha nini wewe? Ndugu zangu wazazi, muangalie. Na ndio maana hata katika malezi haya tuangalie kwamba kuna vitu vya ajabu sana vinavyotokea kwenye familia zetu, vya ajabu kweli ambavyo huko nyuma vikuwepo. Sasa kama vinatokea hivi, kwa nini? Malezi yetu yameteleza, hata imani yetu imepooza. Na ndio maana tunaona watoto wetu hawa tumeweka wako mbali na sisi, na matokeo yake wanafanyiwa mambo ya ajabu, mashambulio ya ajabu, na sisi tunaangalia tu. Sasa tuko busy, hatuoni watoto hawa ni zawadi ya Mungu. Sasa tuko busy, hatuko karibu nao, hatusali nao hawa, hatuwafundishi sala. Kama baba yetu hii mwingine amejifunza akiwa anajifunza komunio kwa katekista na kwenye kipaimara, lakini wazazi hawajui hata baba yetu. Ambapo zamani baba yetu hiyo ni askofu alikuwa anakuja kufundisha.
Leo inabidi babu fundishe watoto wako hao sala hizi. Lakini sisi tunakuwa mbali, ndio maana watoto wetu wanashambuliwa. Na nyinyi wazazi wenyewe, watoto wenyewe wanakuja kuwashambulia baadaye, wanaua wazazi wao. Tumesikia katika vyombo vya habari, wanauawa kwa sababu ya pesa, wanataka kurithi. Sasa kizazi gani tunachokitengeneza? Kwa hiyo ni muhimu sana katika malezi haya, watoto hawa tuwe nao karibu, tufahamu mahangaiko yao, tuwasaidie katika hayo mahangaiko waweze kuyapita salama, tuwafundishe kusali, tusali nao, tusome nao maandiko matakatifu ili waweze kuelewa imani yao. Tunawarithisha imani, sio mahela hayo mlio nayo hata wasaidia. Angalia kanisa mlio nalo zuri hili. Sasa hivi nani atasali tukifa sisi? Kama sisi tunawarithisha mambo ya kurukaruka huko, mara kwenda kukanyaga mafuta, mara sijui kwenda kuvaa leso za upako, tutawarithisha nini watoto? Tuache kuhangaisha watoto. Mungu anatutegemeza tusiwe wavivu. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Lakini Mungu ni mwenye huruma, baba yetu huyu mwenye huruma, mvumilivu kwetu, ambapo angekuwa anatumaliza hivi, yani kwamba umekosa hapo hapo namaliza, tungekuwa tumeshakufa. Na ndio sasa Bwana angehesabu makosa, nani angestahili, nani angesimama? Wote tungekuwa tumepotea. Sasa utusamehe makosa yetu. Lakini wakati tunasamehe makosa yetu, tuangalie majirani zetu, ambapo ni amri ya mapendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Ni nguvu hii, usipige watu na kununa ovyo, kununia wenzako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Na ndio anasema kama tunavyo wasamehe na sisi. Unaweza kufika kwenye familia moja, unaona wamejaa vinyongo, wamejaa visasi. Baba amefanya hiki na mama anafanya hiki. Mama amefanya hiki na baba anafanya hiki. Na watoto nao wanafanya cha kwao. Maisha yaendi kwa mtindo huu. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi walio tukosea. Na mwisho wakati Mungu huyu ni mlinzi wa watoto wake. Anatuopoa na yule mwovu, kama Kristo alivyoomba katika sala ya kikuhani kwenye Injili ya Yohane sura ya 17. Sisemi uwatoe katika ulimwengu huu, bali waopoe, uwalinde na yule mwovu, na waendelee kumshuhudia Mungu katika maisha yao katika ulimwengu huu. Ndivyo tunavyoambiwa. Yeye ni mlinzi. Na cha maana vile vile mfano wa sala tunaambiwa katika somo la kwanza jinsi Ibrahimu alivyokuwa anaongea na Mungu kama rafiki yake, akiwa anajua kwenye miji ile ya Sodoma na Gomora kwa dhambi zao zile zote zilizokithiri. Na tulisikia wiki iliyopita kwamba alitembelewa katika makazi yake kule Mamure, lakini sasa hawa watu walikuwa wanaelekea huko, na sasa anasimama mbele ya Mungu kuwatetea, kuwaombea wale wanaotenda mema katika miji ya Gomora na Sodoma. Na alijua kwamba mpwa wake Lutu yuko kule na ni mcha Mungu. Na sasa ndio maana naomba pale wakiwepo 50, ni kama mtu anayefanya biashara Naomba nipunguzie, naomba nipunguzie, na mpaka anafikia. Anaongea na Mungu naomba wakiwa 50 sitafanya hivyo, wakiwa 45, wakiwa 40, wakiwa 30, mpaka wakiwa 10. Na tunajua kwamba unayesoma somo hilo, mwisho wakati Mungu anaharibu Sodoma na Gomora na anaitoa familia ya Loti au Lutu kuipeleka sehemu nyingine salama, na mke wa Lutu anageuka kuwa chumvi kwa kutamani ya dunia, kwa kugeuka nyuma. Pewa masharti usifanye hivi, nageuka nyuma, anaangalia hayo. Lakini sasa katika sehemu hii ya somo la kwanza tuliyosikia ni namna ya kusali, kudumu katika sala, na linaunganishwa vizuri kabisa na injili ya leo kwenye mfano. Na ndio maana mwisho wakati anasema kwamba mtu huyu yupo amelala, mwenzake rafiki yake anaomba mkate, lakini yuko ndani na bado anaomba, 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 mwisho atampa.
Na ndio maana mwisho Yesu anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Kwa sababu hiyo tunapoadhimisha Dominika hii tufikirie haya, tafakari hivi na kuweza kutathmini imani yetu, kwamba tunapotoka katika ulimwengu huu tunakuwa kama ni watu ambao hatujapewa kipawa cha Roho Mtakatifu cha akili kupambanua na kipawa cha hekima kutambua kwamba sasa hapa huyu jamaa anatudanganya, huyu jamaa huyu ni tapeli. Tusiende kama kondoo wala wanaopelekwa kwenye machinjio, ila tuweze kupambanua na kutambua imani yetu na hivi kubaki kwa Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye tunamuomba mapenzi yake yatimizwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.